Lakini ukawa huko na istamtaa bihayatak, huko na furaha katika maisha. Kweli si kweli? Mimi nilikuwa namuona mtu zamani, kila nikimuona ana gari nzuri, ana nyumba nzuri na ana facility zote, na huyu mwisho wake alijikila, alijipiga risasi, alikosa furaha katika maisha yake. Na mimi nilikuwa namuona mtu analala kwenye soko, chakula chake ni mkate mkavu, anatolea na maji ndio anakula, lakini alikuwa anaonekana kila siku ana furaha na anatabasamu, na amekufa shahid. Na wallahi tunamwomba Mwenyezi Mungu atufishe mashahid. Aliridhia kwa hali ambayo Mungu alomweka. La tahzan wabtasim lilhayat, usihuzunike, basi kuwa na furaha na maisha yako. Ukiona umepata shida na balaa, i'lam anna shadaidu lan tadum, jua shida hazidumu. Lasta wahdaka ayuha almubtala, sio peke yako uliopewa mtihani. Ukiona umechomwa na kijiti, kuna mwenzako kachomwa na boriti. Shekhe wangu mmoja, hii ni katika Amanatul Ilmia, alinitungia mashairi kuhusu dunia. Aliniona kuna miaka fulani ilikuwa niko na huzuni kubwa sana, nilipokuwa nimefiwa mimi na mke wangu.